Nawakumbusha watumishi wenzangu mliopo hapa, twendeni tukafanye kazi kwa kuwa na mipango mikakati ambayo inaenda kutatua matatizo. Tusiwe ni watu wa kwenda kuongeza matatizo tunapopelekwa. Na hii tuna review sana. Maana imekuwa mahali pengine mtu akiharibu tunamhamisha kumpeleka sehemu nyingine. Kama umeharibu sasa, tumekuja na utaratibu wa kwamba hatutaendelea kukubebelea. Ile dhana ya kwamba utumishi wa umma ni permanent and pensionable, ni kudumu, ukiingia mpaka unakuja kustaafu na miaka 60 hamna atakaye kubugdhi. Hiyo dhana naomba niifute kwa watumishi wa umma. Yule ambaye tutampa ofisi na hakuwajibika vyema, tutalazimika kuchukua hatua, ikiwemo kumwambia Watanzania ni wengi wanaohitaji kuja kufanya kazi ndani ya utumishi wa umma. Utumishi wa umma Watanzania tuko zaidi ya milioni 61, lakini kwenye utumishi wa umma tuko watumishi 570,000 na kidogo. Kwa hiyo hatufiki hata milioni 1. Kwa hiyo yani watu wachache tunaweza kujiona tuna privilege, hatutimizi wajibu wetu, wakati kuna Watanzania wengi wanatamani kuja kuingia kwenye ofisi hizi. Kwa hiyo kama ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma, tutachukua hatua kali kwa watumishi ambao ni wazembe, ambao hawawajibiki, ambao hawataki kutimiza majukumu yao. Lakini kwenye utumishi wa umma kumekuwa na kasumba ya watu kubweteka. Akishafika ofisini, kwa sababu kila kitu kiko pale, hatui wabunifu. Lazima tuwe innovative, tuwe wabunifu. Tatizo hili limekuja, kwa mfano la mzee huyu, ilikuwa lingekuwa ndani ya miaka yote anahangaika, lingekuwa limetafutiwa ufumbuzi. Na ufumbuzi, kama kuna jambo alikwenda sawa, umuelimishe mpaka aelewe, na ifike mahali ajue kabisa kwa kweli hapa, kwa sababu huyu ni mtumishi na amekuwa kwenye utumishi wa umma, ni binadamu. Anapokuwa hapewi majibu yanayoeleweka, atabaki siku zote anazunguka maofisini, na kila leo nimekuja naibu waziri, pengine atakuja mheshimiwa waziri mkuu hapa, atachukua bango aende kudai haki. Lakini kuna mtu hapa inabidi atimize wajibu wa kumweka sawa ili aelewe, na kama kuna stahiki zake aweze kushughulikia, aweze kumuondoa na kumnasua huko ili asitangetange. Juzi nimeenda Mpanda pale kwenye manispaa ya Mpanda, nakuta kuna mzee ana madai yake amezunguka ofisi zaidi ya miaka 14, na madai hayo yalianzia mwaka 1985. Sasa nikajiuliza, mwaka 1985 hadi faili lake lenyewe itakuwa changamoto. Lakini kuna miaka 14 hapa. Huyu mzee aliposikia anafanya ziara mkoani Katavi, alikuja pale akakaa benchi la mbele. Nikawa najiuliza, huyu mzee naye ni mtumishi wa umma, nikimkadiria na miaka 70 na. Lakini baadaye niliporuhusu maswali akanyosha. Mimi nimekuja, kuna madai yangu ya madaraja sijui na uhamisho, nilifanya hivi miaka 14 tangia mwaka 2010 nafuatilia. Nikasoma nyaraka zake, nikamwambia basi mzee, nenda katoe kopi tukabidhi, twende tukaone namna ya kulifanyia kazi jambo lako. Lakini kuna mtu alipaswa afanye wajibu huo miaka 14 iliyopita, hajafanya wajibu huo. Na kwa sababu gani? Tumekosa ubunifu. Yaani mtu likija jambo ambalo liko kwenye dawati lako, utaki kufikiri nje ya boksi. Kwa hiyo tunafanya mazingira ya watumishi wa umma yanakuwa magumu pasipokuwa na sababu. Kila kitu kina miongozo, utaratibu, na pia kuna mila na desturi. Kuna mengine ni wewe mwenyewe sasa kutumia uwezo wako kama kiongozi kuweza kuelekeza nini cha kufanya.